Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Hii ni Hoja Mezani, karibu sana. Na tulikujuza awali kuwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya uhifadhi wa mbegu, na zipo mbegu za aina nyingi, ikiwa zile za asilia, lakini zipo pia za kisasa na zipo pia tafiti nyingi ambazo zinafanyika ili kuhakikisha pia ubora wa mbegu hizi katika uhifadhi na masuala mazima mpaka kufikia matumizi yanakuwa ni salama. Tunazungumza haya wakati huu ambapo pia kumekuwa na ripoti mbalimbali kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi na namna ambavyo pia upo uwezekano wa kuathirika kwa namna moja ama nyingine katika hili, na tutafahamu zaidi pia kuhusiana na mbegu hizo na uhifadhi pamoja na aina mbalimbali ambazo zinafanyiwa kazi. Tuko hapa na Dr. Happiness Gabriel Mollel ambaye ni mratibu wa utafiti wa programu ya bioteknolojia ya kilimo nchini na ni mkuu pia wa kitengo cha bioteknolojia kutoka TARI. Karibu sana Dokta.
Asante.
Asante kwa kuwa nasi hii leo. Pengine tufahamu kwanza kuhusiana na tukisema mbegu hizi za mazao tunamaanisha aina gani na nini kwa ujumla?
Na kimsingi utayarishaji wake, uandaaji wa hizi mbegu unakuwaje?
Okay, asante sana. Lakini naomba awali ya yote naomba nitambulishe kituo changu. Kama ulivyonitambulisha kwa jina, naitwa Dr. Happiness Gabriel Mollel, ni mtafiti katika Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kwa kifupi inaitwa TARI. Pia ni mratibu wa utafiti wa bioteknolojia ya kilimo nchini na mkuu wa kitengo cha bioteknolojia TARI Mikocheni. TARI iliundwa kwa sheria ya Bunge ya namba 10 ya mwaka 2016 ili kuweza kuimarisha mfumo wa utafiti nchini. Ni taasisi inayojitegemea na ipo chini ya Wizara ya Kilimo. TARI imelenga katika kuimarisha utafiti, mfumo wa utafiti kwa ajili ya kuimarisha maendeleo, usambazaji wa teknolojia, ubunifu, mbinu za usimamizi kwa ajili ya kuimarisha maendeleo ya wadau na kushughulikia masuala halisi ya wadau wa kilimo pamoja na wakulima. TARI ina jumla ya vituo 17 ambavyo vimegawanyika katika kanda mbalimbali za nchi kulingana na ikolojia ya nchi. TARI Mikocheni ni kituo ambacho natoka mimi, kipo ukanda wa Mashariki. Lengo lake kuu linahusika sana na shughuli za kufanya utafiti katika kuendeleza maendeleo ya kilimo cha minazi kwa sekta ndogo ndogo, pamoja na kufanya tafiti na kukuza matumizi ya bioteknolojia kwa maendeleo ya jamii pamoja na kiuchumi kwa ujumla. Katika kituo chetu cha TARI Mikocheni tuna idara kuu mbili, idara ya ubunifu na utafiti na pia idara ya uhalishwaji teknolojia na mahusiano. Idara ya utafiti na ubunifu ina vitengo mbalimbali. Kitengo kimojawapo ni cha bioteknolojia ambacho mimi nakisimamia. Kitengo cha bioteknolojia kina maabara nne: maabara ya molekula, maabara ya udhibiti wa magonjwa, maabara ya kuzalisha miche kwa njia ya chupa pamoja na maabara ya uhandisi jeni. Lakini kwa siku ya leo tutazungumzia kuhusiana na maabara ya tissue culture ambayo tunazalisha miche kwa njia ya chupa. Uzalishaji wa miche kwa njia ya chupa ni teknolojia ambayo inatumika kuzalisha miche ya mazao ambayo upatikanaji wa mbegu za asili ni mgumu au haupatikani kiurahisi. Mfano, mazao yanayooteshwa kwa vipando kama mihogo, nanasi, mkonge, migomba pamoja na viazi vitamu. Yeah.
Sasa kwa hiyo kwa njia ya chupa inakuwaje? Sasa mnatayarisha vipi?
Kwa njia ya chupa tunachokifanya, mfano nichukulie nanasi. Kwa sasa hivi pale kituoni kwetu tuna mradi ambao umefadhiliwa na serikali kupitia taasisi ya COSTECH. Imetufadhili ili tuweze kuzalisha nanasi aina ya MD2 kulingana na uhitaji mkubwa wa wakulima wa mananasi. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaenda shambani, tunachukua kwenye nanasi kuna tunda, alafu baada ya tunda kuna yale majani ya pale juu. Kwa hiyo tunachukua yale majani ya pale juu, tunakuja tunayaingiza maabara, Tunafanyia usafi kwa kutumia kemikali ili kuondoa magonjwa pamoja na vijidudu. Kwa hiyo tunachukua ile sehemu, tunamenya yale majani, alafu tunaendelea na hatua kwa ajili ya uzalishaji za maabara ya tissue culture. Kwa hiyo baada ya hapo tunakatakata, alafu tunaweka kwenye udongo mbadala ambao kwa lugha ya kitaalamu inaitwa media. Ule udongo mbadala unakuwa una nutrient zote ambazo zinahitajika kwa ajili ya ule mmea kukua. Kwa hiyo tukishamaliza hiyo hatua ya kwanza, tunaenda kwenye chumba kingine kwa ajili ya kuchukua ile mimea kuweka kwenye chakula kinachohitajika. Baada ya hapo tunakiweka kwenye chumba maalum kwa ajili ya ukuaji. Hicho chumba kinakuwa kina mwanga, kinakuwa kina control humidity, na ule mwanga unakuwa set kiasi kwamba ule mmea unatakiwa upate mazingira kama ungekuwa nje.
Ndio.
Kwa nje tunahitaji jua kuanzia asubuhi, ikifika saa 12 jua linapotea, alafu baada ya hapo giza. Kwa hiyo na kile chumba tunakiset automatically. Masaa 18 mwanga, masaa 8 giza. Kwa hiyo baada ya hapo tunaacha inaendelea kuchipua. Ikishafikia hatua fulani tunachukua ile mimea, tunarudi kwenye chumba cha kuhamishia, alafu tunaikatakata ili tuweze kupata mingi, kwa sababu lengo kubwa la kutumia tissue culture ni kuzalisha miche mingi kwa muda mfupi.
Sasa.
Yes.
Ulitueleza awali kuwa aina hii ya uzalishaji wa mbegu ni asilia.
Yes.
Ina tofauti gani na nyingine?
Okay, mfano mbegu ambazo hizi ni asilia kwa sababu gani? Kinachochukuliwa, unachukuliwa kama nilivyosema awali, ni ile miche ambayo haipatikani kiurahisi au mbegu zake za asili hazipo. Kwa hiyo tunaenda tunachukua sehemu ambayo inapatikana, tunakuja tunaingiza maabara. Hatubadilishi mfumo wake wowote. Sisi tunachofanya ni kuzalisha kwa wingi ili kuweza kukidhi mahitaji ya wakulima pamoja na wadau wa kilimo.
Sawa sawa. Na kama ulizungumza hapo kuhusu kemikali, kama kemikali zinatumika haiwezi kwa namna yoyote kuondoa ule uasilia unaozungumzia.
No, hapana. Hii ni kwa ajili tu ya kusafisha, tunaita surface sterilization. Ni kwa ajili tu ya kusafisha. Hakuna modification yoyote ambayo inafanyika kwenye hiyo mbegu.
Na mnafanya hivyo pia kwa mazao mengine, kwa sababu ukiangalia inaweza ikawa pia ni namna moja ya kuleta suluhisho la tatizo kwenye jamii. Sasa hivi kuna changamoto kubwa sana ya bidhaa za vyakula kupanda bei, mfano mchele, ngano na bidhaa nyingine, na hii ni kiashiria kwamba uzalishaji kwa wanaozalisha sio wa ufanisi mkubwa kiasi hicho.
Ni kweli.
Na ukienda mbali zaidi utagundua kwamba wakulima wengine wanapata changamoto ya kupata mbegu bora ambazo zinaweza zikawapa mazao mazuri.
Ni kweli.
Na swali langu ni kwamba mmejikita tu kwa mazao ambayo ni ngumu mbegu zake kupatikana, ama hata mazao mengine mnaweza mkafanya hivyo?
Hata mazao mengine inaweza kufanyika, lakini tunachoangalia kwanza ni yale mazao ambayo upatikanaji wa mbegu haupo kabisa au ni mgumu. Huu mwingine unaweza kukuta upatikanaji wa mbegu ni mrahisi, ila kinachotokea tu mkulima yeye mwenyewe hajaenda sehemu sahihi ya kuweza kupata maelezo kama vituo vya utafiti kujua mbegu bora ni ipi na ambayo sio bora ni ipi. Yes.
Sasa na Dr. asante sana kwa hayo, lakini hebu tumkaribishe pia Mwadhini Mianza ambaye ni kiongozi wa taasisi inaitwa Slow Food Morogoro, mwenyekiti pia wa chemba ya wafanya biashara chemba ya biashara ya viwanda na kilimo Tanzania TCCIA, ambaye tunazungumza naye kwa njia ya mtandao. Mianza, karibu sana, habari za hapo ulipo?
Hapa nipo kwema kabisa. Habari ya hapo studio?
Salama kabisa. Ni Morogoro bila shaka.
Nipo Morogoro, karibu sana.
Shukran sana. Maanake bwana, Morogoro ni moja ya sehemu muhimu sana tunapozungumzia maendeleo ya kilimo nchini. Kuna taasisi nyingi, lakini pia vyuo na sehemu nyingi za kitaalamu ambapo tunaweza tukajifunza mengi. Lakini kabla tujaendelea kujikita kwa undani zaidi kwenye haya tunayozungumza, kwa ufupi, unaonaje upatikanaji wa mbegu bora kwa wakulima wetu hapa nchini?
Kwa ujumla, kwanza nashukuru kuhusishwa katika majadiliano haya.
Ndio.
Naweza nikajibu moja kwa moja kwamba upatikanaji wa mbegu bora katika nchi yetu Mpaka sasa hivi ni changamoto. Ni changamoto kwa kuangalia vile vyanzo vya upatikanaji wa mbegu zinazopatikana, zinazohitajika, pamoja na jinsi ardhi yetu ilivyo na inavyohimili ulimaji wa zile mbegu.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema ni changamoto.
Sawa sawa. Tutajikita sasa zaidi kuona namna ambavyo nyie wataalam mnatusaidia sasa tuweze kupata mbegu zilizo bora. Na kabla ya kuangalia hilo, unaona kuna utayari wa wakulima kukubali kuachana na ile mambo ya unalima unategemea tu zile ambazo zimebaki ndio utaotesha upate tena mavuno mengine. Unaona kuna utayari wa wakulima kujitoa katika kilimo cha namna hiyo sasa kuingia kwenye kilimo ambacho kinaweza kuwa na tija zaidi, kilimo ambacho kunakuwa na mbegu bora, lakini pia kilimo ambacho kinazingatia utaalamu.
Moja kwa moja ni kwamba wakulima wana utayari wa kutosha. Kinachogomba hapa ni jinsi mbegu hizo zinavyopatikana, na maelezo kutoka kwetu ni kwamba sisi hatuangalii upatikanaji wa mbegu kutoka kwenye ama madukani au kwa wasambazaji. Tunachoangalia ni uwezo upi ambao mwananchi au mkulima anaweza akawa na uhimili wa kuendeleza mbegu anazozitumia katika eneo lake bila kutegemea vyanzo vya nje.
Sawa sawia, tutarejea kwako hapo pia wakati picha yako inakaa sawia na tutasa nafikiri baada ya kuona hali jinsi ilivyo kuona kwamba namna gani tunaweza tukawasaidia wakulima wetu daktari, waweze kupata mbegu hizi bora ambavyo mnazizalisha kwa utaalamu wa hali ya juu kabisa.
Ndio. Ndio.
Na pia tutamsikiliza pale Mianza. Asante sana Hilda, tuendelee sasa pale tulipoishia kuhusu uzalishaji na uhifadhi wa mbegu kitaalam kabisa, na nikukumbushe tu kwamba hapa studioni tunaye Dr. Happiness Gabriel Molel ambaye ni mratibu wa utafiti wa programu za bioteknolojia ya kilimo nchini na mkuu wa kitengo cha bioteknolojia kutoka taasisi ya TARI, lakini pia Mwadhini Mianza ambaye ni kiongozi mwenyekiti wa chemba ya biashara, viwanda na kilimo Tanzania TCCIA ambaye tuko naye kwa njia ya mtandao. Lakini kabla ya kuzungumza na Mianza, Dr., tuliona namna ambavyo mnafanya hili jambo la kuzalisha mbegu lakini tukipanua mawanda yetu zaidi ya hapo, mbegu bora ambazo zimeandaliwa vizuri kitaalam kama ambavyo mnafanya nyie, mkulima wa kawaida kabisa ambaye yuko kule kijijini anawezaje kupata mbegu hizi?
Ndio. Ndio.
Anawezaje kujua kwamba hizi ni mbegu ambazo ndio zinatakiwa na ndio ambazo zinaweza kumletea tija kwenye kilimo chake?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ili mkulima aweze kutambua mbegu hizo ni bora, tunachokifanya baada ya kuzalisha zile mbegu na zikafikia hatua kwa ajili ya kwenda kwa mkulima, tunashirikiana na halmashauri mbalimbali ili kuhakikisha zile mbegu zinawafikia wakulima kwa wakati.
Ndio.
Na kabla ya kufikisha zile mbegu, tunachokifanya tunatoa mafunzo kwa wakulima pamoja na wadau wa kilimo.
Ndio.
Alafu baada ya kutoa mafunzo pia tunaweka mashamba darasa kwa ajili ya wakulima kujionea ni jinsi gani ile miche inayozalishwa kwa njia ya chupa inavyofanya vizuri kwa udongo wetu. Na mbali na hapo pia tunatumia vituo vyetu mahiri Agri Hubs ambazo ziko katika kila kanda, mfano kanda ya iko Nane Nane Morogoro, alafu kuna Fatuma Mwassa Tabora, kuna Nyakabimbi Mwanza pamoja na John Makangale Mbeya.
Ndio.
Hivyo vituo vyote ni vituo mahiri ambavyo tunapeleka teknolojia hizo na mbegu hizo kwa ajili ya wakulima kwenda pale kupata mafunzo na kuelekezwa ni sehemu gani sahihi kwa ajili ya kupata mbegu hizo bora. Mbali na hapo pia katika maonyesho ya Nane Nane watafiti tunaenda kwenye maonyesho ya Nane Nane, tunaenda na zile mbegu ambapo wakulima pamoja na wadau mbalimbali wanaweza wakajipatia fursa wakapita kwenye banda la Nane Nane la TARI, tukawapa mafunzo na pia tukawaelekeza ni sehemu gani sahihi ya kuweza kupata hizo mbegu.
Ndio. Naam, naam.
Asante sana Dokta kwa ufafanuzi huo. Tukirejea kwako Mwadhini Mianza, ni upi mchango wa mbegu hizi ambazo zinazalishwa na kuhifadhiwa hasa katika kutatua changamoto tukiangalia kilimo kwa hapa nchini?
Kabla sijajibu swali hilo moja kwa moja, naomba nitangulize uwasilishi wangu kwamba mawazo yangu ya na ni dhana ambayo inaunganisha na ukweli maisha ya binadamu
Mianza, naona bado sauti, bado tuna changamoto ya kupata vizuri. Naona tutarejea kwako pale mambo yatakapokuwa sawa na utatueleza kwa ufasaha kabisa ili tuweze kufahamu. Lakini kabla ya kurejea kwako pia daktari, tulizungumza hapa changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, lakini gharama kwa upande wa bidhaa na mazao mbalimbali ambayo yapo huko sokoni.
Sawa.
Mchango ni mkubwa kiasi gani wa uzalishaji wa mbegu hizi katika kupunguza changamoto hizo?
Okay, kwa upande wa TARI, TARI imejikita katika kufanya tafiti za kujua ni njia gani bora ambazo zitakazogundulika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo katika kutafuta mbegu ambazo zinakinzana na magonjwa na pia ambazo zina uwezo wa kuoteshwa katika eneo ambalo maji ni kidogo, tunaita drought tolerance, na pia kutafuta mbegu ambazo zina uwezo wa kutoa mavuno makubwa kulingana na mabadiliko ya tabia ya nchi, na pia hata kutumia kile kiasi kidogo cha maji yanayopatikana kwa ajili ya uzalishaji.
Kuna hili la utofauti wa mbegu za asilia na za kisasa.
Okay.
Mfano kuna unakosa ile kwenye hizi mbegu za kisasa zina utofauti mkubwa na mazao ambayo yanatokana na mbegu asilia. Nadhani utofauti huu unakuwa na athari yoyote ama hauna shida?
Hizi mbegu za kisasa inategemea unahitaji mbegu kwa ajili gani. Kwa mfano kama nilivyosema, hizi mbegu za asili tunazizalisha, hatubadilishi mfumo wote. Lakini mbegu za kisasa ambazo ndizo zinaitwa GMO, unabadilisha mfumo wa ile mbegu kulingana na sifa unayoitaka wewe. Kwa mfano, tukichukulia zao la mihogo linashambuliwa sana na magonjwa ya batobato pamoja na michirizi ya kahawia. Kwa kama unataka kupata mbegu ambayo inakinzana na ule ugonjwa, inabidi ubadilishe ule mfumo kulingana na sifa unayoitaka wewe. Kwa baada ya kubadilisha ule mfumo, hazipelekwi shambani kiharaka, lazima zifanyiwe utafiti kwa muda mrefu na watafiti wajiridhishe kuwa ni salama kwa afya ya binadamu pamoja na mazingira yetu. Yes.
Sawa sawia. Sijui kama Mianza atakuwa sauti yake imekaa vizuri. Mwenzangu alikuwa anauliza hapo kuhusu namna ambavyo upatikanaji wa mbegu bora unaweza ukasaidia kutatua changamoto mbalimbali za ambazo zipo katika kilimo, na hasa tukiangalia sasa hivi pia gharama za mazao ya kilimo, gharama za vyakula zimepanda bei na uzalishaji pia haujawa na tija kiasi hicho. Unadhani upatikanaji wa mbegu bora una mchango gani katika hilo?
Kwanza kabisa nianze kusema kwamba upatikanaji wa mbegu tunazozungumza, tunazungumzia mbegu za asili ambazo kwa kawaida zimekuwa hapa kwenye ulimwengu tangu umeumbwa, na binadamu anajaribu kuziboresha kila wakati, lakini sisi tunakwenda kwenye dhana inayoitwa slow food ambayo inatupeleka hadi mwaka 1986 wakati tulipogundua kwamba mbegu nyingi au species nyingi ambazo binadamu anazitegemea zimepotea, na juhudi kubwa zikawekwa katika kuhuisha mbegu hizo na kujaribu kusogeza uzalishaji wa mbegu uwe mikononi mwa wazalishaji wenyewe, wakulima, kuliko kutegemea maeneo mengine.
Ndio. Ndio.
Katika kufanya hivyo, tunaainisha mbegu na chakula. Na tunaposema slow food hatuzungumzii tu mimea ya kilimo, tunazungumzia pia mbegu kama vile wanyama na mbegu kama vile species ambazo sio za chakula, lakini zinasaidia katika ule mkufu wa uzalishaji kwa mkulima. Kwa hiyo tuliweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kuna wakulima ambao tumewatambua wanaoweza kuzalisha mbegu hiyo na tukaweka kama seed bank, lakini iko katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Tunayo Arusha, tunayo Morogoro na hivi karibuni tulikuwa na huku Dodoma, tunayo pia kule Njombe. Kwa hiyo hao wakulima wanachofanya ni kwamba tunawapelekea nini elimu ya kuweza kuotesha mbegu ambazo zimepita katika mazingira yao na kuweza
Oh. Haya, sawa sawa sawa. Sawa, tutarejea kwako. Naona mtandao wakati mwingine unaleta changamoto, unaleta mushkil kidogo, lakini wacha tu tusubiri tuone kama wataalamu wetu wanaweza wakaweka mambo sawa bin sawia, alafu tutarejea tena hapo kwako Mianza, tuone kama tunaweza tukapata zaidi yale ambayo ulikuwa unatuambia. Tumezungumza mengi na kimsingi nimefurahi kuona kwamba pia unafanya utafiti na wewe kimsingi ni mtafiti. Tuna changamoto kama ambavyo tumeona, Mungu katujalia tuna ardhi kubwa yenye rutuba Tanzania, lakini bado tuna shida kilimo hakijawa na tija kiasi hicho, na wakulima wetu wanahangaika kupata mbegu, wanahangaika kufanya kilimo cha kibiashara ama kufanya kilimo ambacho kinalipa, na changamoto nyingine nyingi chungu nzima.
Ndio.
Kwa upande wako, kwa mtazamo wako, nadhani hili la kuandaa mbegu vizuri na kuwapatia wakulima wetu kama ambavyo mnafanya nyie kitaalam linaweza kusaidia kwa kiasi gani kumaliza haya yote, kutatua changamoto zote hizi, licha kwamba tayari tumepata mtazamo wa Mianza?
Okay, kwa upande wangu naweza nikaelezea hivi, kwa jitihada tunazozifanya za kuzalisha mbegu, baada ya kupeleka kwa wakulima, wakulima ili waweze kupata tija, cha kwanza lazima wawe na mbegu bora ambazo zimepasishwa.
Ndio. Ndio.
Nikisema kupasishwa na maanisha ni mbegu ambazo zimefanyiwa tafiti, zikaonekana ni bora na zina sifa kwa ajili ya kulima. Kwa mfano, unaweza ukachukua mbegu kama wakulima wanavyoenda wananunua mbegu sehemu yoyote, wakizipeleka shambani zile mbegu hazioti, au unaweza kukuta zina mavuno kidogo bila wao kujua. Kwa hiyo wakitumia hizi mbegu ambazo zimepasishwa, kuna uwezekano mkubwa wa kuongeza tija. Pia mbali
Hebu fafanua vizuri hapo ili hata mkulima ambaye yuko kijijini kabisa kule ndani ndani akuelewe vizuri. Unamaanisha nini unaposema ambazo zimepasishwa?
Yani zimepasishwa katika utafiti, kuna kutengeneza mbegu kwa ajili ya sifa, let's say uzalishaji mkubwa. Kwa hiyo baada ile mbegu kupatikana, haipelekwi moja kwa moja kwa mkulima. Lazima ichukue hatua za kuangalia ile sifa inapatikana. Ile mbegu ikishazalishwa inapelekwa mamlaka husika ambayo inaitwa TOSCI. Hiyo ndio inayohusika kwa ajili ya kucertify zile mbegu. Kwa hiyo na yenyewe ina hatua, yes, ina hatua za kuhakikisha ile mbegu kweli ni mbegu bora kwa ajili ya kupeleka kwa wakulima.
Kuthibitisha.
Yes, hiyo ndo maana ya kupasishwa.
Kwa hiyo mkulima sasa yeye anajuaje kwamba tayari hii imeshapitia hizo hatua zote?
TOSCI ni mamlaka ambayo inajitegemea. Kwa kuna baadhi ya wakala ambao hizo mbegu baada ya TOSCI kuzizalisha zinapelekwa. Kwa hiyo ndo maana ni muhimu kipindi cha maonyesho ya Nane Nane na Sabasaba wakulima kupitia katika mabanda ili waweze kupata mwongozo ni sehemu gani ambayo wanaweza kupata mbegu bora ambazo zimepitishwa na
Sasa unajua wakulima walio wengi anakwenda kununua mbegu dukani, hawezi kuwa na ile access ya moja kwa moja na hizi taasisi. Sasa nazungumza ile ambayo ameipata tu huko mtaani, anawezaje kuthibitisha kwamba hii tayari imepitia?
Au kuna taarifa zozote pia ambazo
kwa TOSCI ni upande mwingine siwezi kuzungumzia sana, lakini nafikiri kuna strategy ambazo wanazifanya kwenye labeling kutofautisha kati ya mbegu ambayo ni bora na ambayo sio bora.
Ndio.
Yes, nafikiri TOSCI wanafanya kitu kama hicho, japo sio mzungumzaji mkubwa kwa upande wa TOSCI.
Sasa. Kabisa. Sasa unaweza kuzungumza pia kwa upande wa TARI ambayo ndio taasisi ambayo upo. Na ni taasisi ambayo kwa kweli imekuwa ikisifika kwa kuandaa mbegu, kuwapatia wakulima mbegu za kitaalam. Ni kwa kiasi gani nyie binafsi sasa mmewasaidia wakulima wa Tanzania kupata mbegu bora?
Ndio.
Na mmewafikia kwa kiwango gani?
Okay.
Naam.
Sisi tunachokifanya tunazalisha zile mbegu, tunazipeleka mashambani. Nafikiri awali nilitoa brief, tunazipeleka mashambani, na mashambani hatupeleki moja kwa moja kwa mkulima.
Ni kweli.
Lazima tuweke shamba darasa ili mkulima aweze kuona tofauti ya mbegu inayotoka kwenye kituo cha utafiti na zile mbegu ambazo anazipata barabarani jinsi zinavyofanya. Kwa hicho ndicho tunachokifanya, na baada ya hapo sasa ndo tunashirikiana na halmashauri. Sisi tunapeleka mbegu, halmashauri wanazisambaza kwa wakulima.
Sawa. Sawa. Sasa kwa tathmini ambazo mmewazifanya ndani ya taasisi, yaani swali langu ni kwamba mmewafikia wakulima kiasi gani ama ni kwa kiwango gani mmewawezesha wakulima nchini Tanzania kupata mbegu bora?
Okay, labda nizungumzie kwa upande wa mradi wa mananasi. Kwa upande wa mradi wa mananasi mpaka sasa hivi tumefanikiwa kuzalisha miche 63,000. Hiyo miche tumeipeleka wilaya tatu, moja ikiwa ni Njombe, ambapo kule Njombe kuna wakulima wa mananasi. Alafu pia tumeipeleka Kinole, ambapo Kinole kuna wakulima wa mananasi, na pia tumepeleka Fukayosi. Na mbali na hapo tuna shamba darasa kwenye kituo chetu kidogo kwa ajili ya kuwafundishia wakulima. Kwa hiyo wakulima tuliowafikia kwa upande wa mananasi, kwa sababu mradi ni mpya, sio muda mrefu, umeanza mwaka huu. Sorry, umeanza mwaka jana. Tumewafikia takribani wakulima 2,000 kwa sababu bajeti ilikuwa ndogo. Kwa hiyo lazima kwanza uanzie eneo dogo, alafu baada ya mafanikio ndio uweze kusonga mbele. Yes.
Sasa vipi kwa upande wa kwa ujumla sasa, achana na huu mradi mmoja mahususi, kwa ujumla namna ambavyo utendaji wenu wa kazi umekuwa ukiwagusa Watanzania katika maeneo mbalimbali?
Yaani kwa kuzungumzia idadi kamili siwezi kuisema, yes, lakini
Sio idadi kamili, lakini kwa picha, kutupe picha ile tu namna ambavyo.
kwa sababu nikizungumzia kwa TARI tuna vituo mbalimbali, kanda mbalimbali. Kwa upande wetu wa kanda ya mashariki tumewafikia wakulima upande wa mashariki na tunatoka na nje na hapo. Lakini pia kuna vituo ambavyo viko Arusha. Na upande wa Arusha wameweza kuwafikia wakulima walioko kule kulingana na ekolojia ya Arusha na mazao ambayo yanalimwa. Pia tuna kituo Dodoma na yenyewe inahusika pamoja na kusambaza hizo teknolojia na kuwafikia wakulima wa upande ule. Yes.
Sasa mianza nilikuwa najaribu kudodosa hapa ili nione kwamba namna ambavyo taasisi hizi zinaweza zikasaidia upatikanaji wa mbegu bora ambazo zitakuwa na tija. Sasa unadhani sasa kwa ujumla nini kifanyike ili Tanzania kuwe na uhakika kwamba wakulima wa nchi hii wana uwezo wa kupata mbegu bora na hivyo uzalishaji wao utakuwa mkubwa na hichi kilimo biashara ambacho tunaimba kitafanikiwa na hivyo pia chakula kitakuwepo kwa wingi na hata gharama kubwa ya kununua vyakula tunayoiona hivi sasa pengine haitakuwepo. Nini kifanyike kwa ujumla ili kuhakikisha kwamba kuna uhakika wa upatikanaji wa mbegu?
Kinachohitajika kufanyika ni kusogeza hii huduma karibu sana na wakulima.
Ndio.
Na ninachotaka
Oh, sawa, mtandao umekuwa ukisumbua. Kwa swali hilo hilo daktari, na kwa utaalamu wako nadhani nini kifanyike katika eneo hili kuhakikisha kwamba tuna uhakika wa kila mkulima akihitaji mbegu ambayo itamletea tija kwenye kilimo anachokifanya anaweza kufanikiwa?
Ndio. Nafikiri
Kiachana tu na yale ambayo mnafanya kwenye taasisi kama mtaalam sasa, kwa ujumla mawazo yako.
kinachohitajika kwanza ni wakulima kupata elimu kuhusu na ile mbegu. Ile mbegu ina ubora kiasi gani na ile mbegu ikoje. Alafu baada ya hapo kingine, mbali na elimu, pia kinachohitajika waweze kupata mwongozo kujua ni sehemu gani sahihi ya kuweza kupata zile mbegu.
Ndio.
Mbali na hapo pia, ili uweze kupata tija hata ukiwa na mbegu bora, kama hujajua afya ya udongo, pia ni vigumu kuongeza ile tija. Kwa hiyo cha kwanza lazima ajue afya ya udongo. Afya ya udongo wake nikimaanisha aangalie ule udongo wake una virutubisho gani pale, na vile virutubisho ni sahihi kwa ajili ya zao gani. Unaweza kuchukua mahindi kwenda kuotesha kwenye ardhi ambayo haina virutubisho sahihi kwa ajili ya mahindi. Kwa hiyo ukifanya hivyo usitegemee kwa utapata tija Kwa kuotesha yale mahindi pale. Kwa pia kikubwa ni kujua afya ya udongo, upate na mbegu sahihi na mafunzo kwa ajili ya kilimo bora cha zao lile.
Kwa maana yake wakulima wajenge utamaduni wa kupima udongo.
Yes, Absolutely, yeah. Yaani lazima kwanza ujue afya ya udongo wako.
Maana yake inawezekana unalima miogo pale nyumbani, kumbe ile ardhi ni kwa ajili ya
Kumbe miogo haistahili.
Yeah, vitu
mahindi.
Ndio.
vingine.
Kwa afya ya muogo ni kitu kikubwa sana.
Sawa sawa. Basi sawa, naambiwa Mianza na mambo kidogo yametengamaa.
Afya ya udongo.
Mianza, kwa kumalizia sasa katika hilo hilo ambalo nimeuliza, nini kifanyike kuhakikisha kwamba wakulima nchini Tanzania wana uhakika wa kupata mbegu bora kwa ajili ya kilimo?
Sitofautiani na mwenzangu, utaalamu ambao unasogezwa karibu na wakulima ni muhimu, na wapewe uwezo wa kuzalisha mbegu na elimu iwe ni ile ambayo inazingatia mazingira walio nayo. Importation ya mbegu kwa mfano GMOs ni kitu ambacho kinaweza kikarudisha nyuma sana maendeleo ya maeneo ambayo tunaongelea.
Ndio. Sawa sawa. Amegusia tena kitu kingine hapo ambacho ni muhimu zaidi.
Sijui kama umenipata mtangazaji.
Nimekusikia vizuri sana. Nilikuwa namwambia daktari hapo umegusa kitu muhimu sana ambacho pengine tusiondoke kabla ya kukigusia kidogo, na imekuwa ni mjadala mkubwa katika nchi nyingine, hizi mbegu zinazozalishwa kwa kupitia GMO, kwa kimombo wanasema genetically modified organisms, kwamba mbegu ambazo zinatengenezwa kwa sasa watu wamekuwa na hofu kwamba huenda inaweza ikaleta madhara kwenye afya na vitu kama hivyo. Kwa mtazamo wako daktari, Kenya wamekuwa na mjadala waliruhusu wakati fulani, baadaye wakaja kusitisha, sasa hivi wana mjadala waruhusu ama wasiruhusu. Kwa mtazamo wako unadhani mbegu ambazo zinaandaliwa kwa mfumo huu wa GMO unazungumziaje? Zina usalama kiasi gani na pengine ni sehemu ya mnachokifikiria pengine?
Asante sana ndugu mtazamaji kwa swali lako kuhusiana na GMO. Labda kwa kifupi niseme tofauti ya GMO pamoja na mbegu za asili. Mbegu zinazozalishwa kwa kutumia teknolojia ya uhandisi jeni, kinachotokea inabadilishwa mfumo wa ile mbegu kulingana na sifa unazozihitaji wewe. Kwa mfano, kama unahitaji mbegu yenye ukinzani na ugonjwa mfano wa miogo, unaweka ukinzani kwenye ile mbegu kwa ajili ya kupata mbegu sahihi ambayo itastahimili ugonjwa ule. Lakini kwa mbegu za asili hakuna chochote kinachobadilishwa, zinabaki jinsi zilivyo. Tunatumia teknolojia ya tissue culture ambayo ni uzalishaji wa mbegu kwa njia ya chupa kuongeza wingi wa ile mbegu.
Wa ile mbegu.
Hizo ndio Hapana, hapana, hatuichezeshi.
Na sio kuichezesha kama unavyotaka.
Sisi tunachukua jinsi ilivyo.
Na hii unadhani athari zake ni zipi?
Ipi?
Hii ya GMO.
Asante sana ndugu mtangazaji, sorry.
Mtangazaji.
Nafikiri kwa leo naomba kipindi kama cha GMO tukiandalie muda wake kama inawezekana.
Unaona mjadala wake ni mkubwa.
Kabisa kabisa. Na niliuliza kabisa, niliuliza labda pengine nyinyi wataalamu mnafikiria kitu kama hicho pengine labda kwa baadaye.
Yes, ili tuweze kutoa elimu ya kutosha. Yes. Ya kwa baadaye sawa, lakini tungeandaa kipindi kwa special kwa ajili ya GMO
Sawa.
Uelewa zaidi.
ingekuwa ni vizuri zaidi.
Sawa, na lengo langu pia ni kuwafanya watazamaji waelewe, kwa sababu aligusia hapo Mianza kuhusu GMO na ni jambo ambalo limekuwa na mjadala mkubwa.
Yeah.
Lakini asanteni sana kwa kutupa ufafanuzi kuhusu ambacho mnakifanya kuhakikisha kwamba kunakuwa na mnaandaa mbegu lakini pia uhifadhi wenyewe wa mbegu. Asante pia Mianza kwa kuzungumza nasi licha ya kwamba kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale kwenye mtandao, lakini asante sana na kazi njema hapo Morogoro.
Asante sana mtangazaji. Ninachotaka kusema ni kwamba tukiongelea mbegu sana mwa dunia na tunahitaji kula.
Sawa sawa. Tutuia radhi mtazamaji kwa sauti hiyo kutosikika vizuri kwa sababu ya changamoto ya mtandao. Asante sana pia daktari, na karibu tena wakati mwingine.
Asante.
Na ndivyo ambavyo tunakamilisha.
Shukrani.
Tutakuwa hapa kuendelea na mengine mengi zaidi, lakini tutakufahamisha kuhusu mashindano ya dunia ya kuhifadhi Quran tukufu, ambao tutazungumza hilo hapo baadaye kidogo, lakini pia kukutakia heri ya siku ya kuzaliwa wewe ambaye umezaliwa tarehe 14 ya mwezi wa 4. Tutarejea baada ya mapumziko mafupi.